Tonge nyama. Hiyo umezimia. Hiyo imekuwaje ndugu yangu?
Unakaa unasubiri sauti ya mtoto mzuri kuite na wewe uitike. Ah!
Hapo kwenye mtoto mzuri sasa.
Na wewe Black Beauty wewe.
Usinifanye nitembee bichwa kama boga barabarani. Vipi lakini?
Midomo sasa. Macho yanakuja nakataa.
Au basi, au basi.
Black Beauty.
Au basi ndugu yangu.
Sasa
Astaghfirullah. Vipi hali?
Safi.
Kwema.
Kwema kwema kwema.
Wanasemaje nyumbani familia?
Familia iko salama. Wanasema kulumbana lumbana ndo sehemu ya familia. Ili maisha yaende. Wewe mnaishi tu watu mnaishi tu, kila mtu anamchekesha mwenzake, amlumbani. Maisha gani?
Hiyo dalili ya mvua hiyo. Hiyo dalili ya mvua hiyo.
Hamna, unakomaa. Wanawake wenyewe sasa hivi ukisema bora huyu umchukue huyu, huyu unayemchukua wewe unakwambia kitakachokukuta Mungu saidie.
Unaona umeruka umekanyaga o.
Ah, we naijua hiyo.
Sasa ndugu yangu, leo mimi huko mtaani kwetu sio poa.
Nipe.
Yaani hapa nimetoka kusuluhisha ugomvi nakwambia kijasho kinanimiminika.
Lazima Na unavyopenda shughuli.
Hivi hapo sasa.
Mama Kambo, mbona antesa?
Jambo sijaalikwa lakini nimo. Sasa nikuulize kwanza kabla kukuhadisia maana sio poa.
Nipe.
Hivi kuna umuhimu wa mtu kusearch simu ya mke wake ama mwanaume wake, yani kwenye mahusiano kupekua simu ya mpenzi wako kuna umuhimu wote? Mbona
Yani wewe mpenzi wako simu ya kwake, wewe unaenda unataka nini katika simu yake?
Ya kwake.
Wewe kilichokutuma uende kule ni nini? Unatafuta nini?
Kuangalia.
Kuangalia nini? Yani unachokitafuta wewe ni nini?
Hapo sasa. Unachokitafuta utakipata.
Ndoa si amani? Ndoa amani. Wewe unapekua unataka nini?
Mkemia.
Basi wewe mwenyewe ndo kidudu mtu. Wewe unashindwa kujituliza, ukakaa ukatulia, mtoto wa kike, ukaendelea na maisha yako, ukailea familia yako, watoto wako, mme wako ukamfurahisha, wewe uko bize na simu.
Chaja Yakobe ama? Sasa mume wangu unamwona kabadilika.
Kabadilika. Wanaume hizo ndo tabia zao.
Sasa mbona zao umejitoa? Dawa ya meno hiyo.
Ndo tabia zetu.
Hapo sasa mbona zao?
Za kwetu basi, za kwetu.
Sasa huko bwana kuna mtu wamepigana na mpenzi wake sababu simu. Mwanamke yule kamwona mpenzi wake karudi, kaenda kuchukua simu, mimi sikubali sikubali, hebu tuone siku hizi umebadilika, siku hizi hivi na hivi. Sasa ndo nakuuliza wewe ndugu yangu, tushirikishane hapa. Kuna umuhimu wa mtu kupekua simu ya mpenzi wake ama ya mwenza wake, iwe mwanamke ama mwanaume?
Hapana, hapana. Simu ni faragha. Simu ni faragha.
Faragha.
Faragha ya mtu.
Ndio.
Na nasikia kabisa kisheria kwamba ukigusa ukafukunyua bila ridhaa yake akakukuta, kinakukuta cha kukukuta, na uwezo wa kupeleka mahakamani na ukafungwa.
Wenyewe wanasema kinakuramba.
Kinakuramba. Yaani kabisa nakwambia. Simu ni ya mtu, ya kwake yeye, ya kwake yeye.
Ndio.
We password ya nini?
Lakini si tuko pamoja.
Pamoja? Sio simu sasa, mko pamoja nyie kimwili. Mko pamoja nyie kimwili.
Kwa hiyo simu haihusiki.
Ila ni faragha, ni faragha ya mtu. Ndio maana hata password ya nini, si benki wapi password, wanakuambia kabisa hiyo ni siri ya, usimuonyeshe.
Ndio. Siri yako. Mtu.
Hajakwambia muonyeshe mme wako au mke wako.
Kweli dunia imekwisha.
Umenipata hapo?
Nakupata ndugu yangu.
Sasa wewe mtoto wa kike, mtoto wa kike, mpaka unaanza kufukunyua, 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 kutafuta cha kutafuta katika simu ya mme wako, maana yake tayari umeshajipanga.
Ndio. Sasa kwa nini umebezi kwa watoto wa kike? Kwani watoto wa kiume hawafukunyui simu za wake zao?
Sisi sio sana.
Sio sana wapi? Sio sana wapi bwana wewe?
Sisi tuko busy na michongo, sisi tunafanya kazi muda wote, sisi simu ya nini?
Kwa kazi ipi unayoifanya hapa? Upo kijiweni asubuhi mpaka jua linazama. Wewe unajua uko mkeo hela ya kula anapata wapi?
Hilo nalo neno.
Kama jino ongeza na ulimi. Kama ndugu zako hapa. Tangu wameamka mpaka mikono inaota sugu.
Ila
Kazi yao moja.
au sio? Sisi wanaume tuna mengi ya kufanya, uongo.
Mengi ya kufanya wapi? Kucheza draft.
Sisi tunajitambua.
Mnajitambua nini? Kucheza hapo tangia hivi mngekuwa mnajitambua si mngeongeza hata vikombe vya kahawa basi. Unaingiza hela kwa kutegemea kodi.
Watu wana nyumba za ulisi, wengine walishajengaga kitambo, kodi kule zinaingia.
Sasa wewe kama unategemea ulisi wa baba yako na mwanao anategemeaje kutegemea ulisi wa kwako wewe? Iweje wewe usifanye kazi utegemee nyumba ya ulisi?
Sasa turudi kwanza kwenye simu. Usiegemee kutuua na usitaki kutukaanga.
Kuwaua nini? Mfanye kazi.
Anatukaanga.
Na wakaanga na waambia ukweli.
Wewe, yaani nyumba imetulia, ninaingiza hela.
Nyumba inaingiza hela kwa mpangaji siku akisema hana kodi ya amuli.
Wewe. Yaani wewe unafikiri utakosaje?
Unajua pilika pilika za babu mwenye nyumba.
Kwa hiyo unataka kuniambia miezi 6 ile mpangaji akilipa kodi wewe tena ndo kula unakula mpaka miezi 6 ijayo? Fanyeni kazi, acheni ubabaifu.
Kwani nyumba si mkimbeleko kile sio kazi kama hizo.
Hawa ndo wale wale. Shachoka hata kuongea na nyinyi, hamuelimiki, hamustaarabiki.
Tatizo lake ni nini?
Yaani
Subiri kwambie, wanawake nyie huwa mnatakaga ligi na sisi. Yaani nyie mnataka mbato.
Mbato kivipi sasa?
Alafu mnasahau kwamba hata tunapoendaga kule, hata tunapoendaga huko tunapoendaga.
Wapi? Wapi?
Subiri nikwambie, elewa bwana, kuna watoto wadogo bwana, hakunaga cha haki sawa, lazima iegamie upande mmoja.
Uniambie nini? Ah, mbabaifu bwana wewe. Kwa hiyo kama yegamia upande mmoja,
Sisi tunaumia sana sisi jamani, sisi wanaume sisi tunateseka sisi.
wanaume wa zamani.
Mwanaume mimi nikuwaze wewe, nimuwaze mtoto, niwaze wazazi wako, niwaze wazazi wangu, niwaze kodi, niwaze nimekula mjala, bado vidumu, vyote ni viwaze.
Hivi ungekuwa unaviwaza vyote hivyo ungekuja kukaa maskani hapa saizi unasubiri mmoja atoke na wewe uingie ukacheze draft.
Haya bwana.
So haya bwana, tunaulizana.
Nyie si mnapendaga kuambiwa mmeshinda?
Haya, hapo sawa.
Basi umeshinda.
Sasa kumbe je, sasa nani hapendi kushinda?
Basi. Hapo ndio.
Ai, hapo baridi. Sasa ndo tunarudi sasa. Kwa nini mnapenda kuchunguza simu za wapenzi wenu?
Mimi ninachojua nyie ndo mnachunguza simu za kwetu sisi. Nyie ndo wenye vilanga. Sijui hamjiamini sijui.
Ila nyie watakatifu, wakina Mtakatifu Yohana.
Ongezeni mambo, kazeni katika mazingira yenu, ongeza ujuzi, maarifa katika kujituma, ukatumike vizuri. Achana na mambo ya wasiwasi.
Sasa sawa, huo ni wasiwasi.
Huo ni wasiwasi, kuto kujiamini.
Na nyinyi mnapopekua simu za wake zenu, za wachumba zenu, mnakuwa ni nini ile?
Katika 100 wanaopekua simu za wake zao mmoja.
Lakini ndio huyo huyo kapekua.
Sawa.
Samaki mmoja akioza.
Naye amekosa kazi ya kufanya.
Ndio hapo sasa.
Mtoto wa kiume kabisa na midevu yake.
Ndevu kama brush ya chachandu.
Anachukua simu ya mke wake, anaanza anapekua. Huyu nani katuma message?
Ndio.
Kama mke wako mzuri, kwanza lazima ujue, lazima watu wa muapproach kwa sababu ni mzuri.
Na afanyi kazi hapo. Na kwa siku nakupa hiyo ishinayo. Kwa siku mtoto wa kike ana approachiwa zaidi ya marais.
Tatu.
Kanayo hiyo, ishinayo hiyo.
Ndio maana kumbe oh sawa sawa. Yaani nyewe waga mko tayari kuachana muda wote.
Ufanyi kazi nifanye nini? Wewe kazi ufanyi, mimi nifanye nini? Unarudi nyumbani wewe ujiongezi.
Msituonee. Subiri nikwambie, muda mwingine tunawahudumia nyie vizuri, tunawavalisha nyie vizuri.
Sasa ukimkuta mwanamke wa design hiyo kwamba anahudumiwa, anavalishwa, analishwa, anapewa kila kitu, lakini bado mfukunyuku, huyo basi ana lake.
Haya sawa. Nyie mnapozipekuaga simu zetu, uwaga kwenye vichwa vyenu mnatengenezaga nini kabla ya kushika simu?
Wasiwasi. Wasiwasi.
Kwa nini uwe na wasiwasi?
Kwa sababu unakuona umebadilika.
Kwa nini nibadilike?
Kwa nini ubadilike unaniuliza mimi tena?
Muda mwingine nyie ndo mnaotufanya sisi tubadilike.
Ah, so kweli.
Wanaume si hapo tuna kawaida ya kama mimi hapa nakupenda wewe, nakupenda.
Yeah.
Kuchepuka huwezi ukakataza, huwezi ukakata mrija wa kuchepuka kwa mwanaume, huwezi ukakata.
Ah, basi imeisha hiyo.
Mwanaume wewe mpe unavyompa, nakwambia, fanya unavyofanya.
Lakini
Lakini atachepuka tu walau mara moja.
mkeo anakusikia, lakini mkeo anakusikia ndani.
Mimi sinawazungumzia wao, sio
Umesema wanaume, wewe nani?
mimi. Mimi hapa naongea kwa niaba yao.
Kwa niaba yao.
Baadhi ya hao wanaume, mimi simo hapo. Umeona? Mimi ni mtu na misimamo.
Naijua hiyo. Unaonekana.
Mimi sishawishiki kirahisi.
Unaonekana.
Niko serious na maisha.
Ndio, unaonekana ndugu yangu.
Wewe mimi unategeka mimi, unaona mimi nategeka mimi.
Umefika tu hapo, oh, Black Beauty, oh kufanyaje?
Hamna, nyie mnapenda kusifiwa.
Asubuhi.
Bila kukusifia mimi hapo sijatimiza wanaume wangu, bado hapo sijakaa sawa.
Na kwa nini unisifie mimi usimsifie mkeo?
Mwanaume lazima ukikutana na mwanamke mzuri, mtoto mzuri kama wewe, Black Beauty, umbo unalo, umebarikiwa, maskini ya Mungu.
Na wewe ndo wale. Na wewe ndo wale wale bwana wewe.
Kama hakusifia hakutendei haki.
Kwa hiyo mimi nitasifiwa na wangapi? Hivyo ukimkuta kwa mfano ndo mkeo sasa anasifiwa, utajisikiaje?
Nimechagua chombo. Nimechagua chombo kaka,
Ndio maana hutaki kufanya kazi.
una mwanamke. Subiri nikwambie, sikiliza nikwambie. Kama unaye mwanamke mzuri, cha kwanza kwa wanaume lazima waelewe kitu kimoja. Lazima watu wa approach. Huwezi ukakwepa. Kwa hiyo kama unafukunyua simu ya mpenzi wako, mwanamke wako,
Ndio.
kubali kwanza, jiandae kisaikolojia kabla ya kupekua, na lazima ujue kwamba lazima atumiwe meseji za kuapproachiwa.
Kwa nini? Kwa sababu umechagua chombo. Sasa ukipekua simu ya mpenzi wako ukuti meseji hata moja, ukuti missed call, ukuti namba zisizoeleweka eleweka, ujue hapo kaka umechagua kopo.
Kwa hiyo sasa subiri kwanza.
Hilo ni kopo.
Umeshapekua simu ya mke wako, hujakuta missed call, hujakuta message, hujakuta chochote. Kwa hiyo wewe mbaya.
Ah, hilo tatizo.
Unampa talaka.
Yaani watu hawaimbishi.
Talaka nginja nginja.
Hapana, yani kwamba usimpe talaka huyo, dumu naye, kwa sababu hata ukimwacha ataenda wapi?
Ila Ataenda wapi?
Ataenda wapi?
Kwani wewe ulimtoa wapi?
Yeah.
Ya mwembe.
Muda mwingine wanaume sisi tuna huruma. Tuna huruma.
Au ulimkuta anafyeka nyasi?
Tumdangie, tuna huruma sisi, tunawastiri nyie.
Nyewe wenyewe mnahurumiwa. Hivi kama mkeo wewe hajakuhurumia ndugu yangu.
Ah, ila kwa mimi kweli. Maana ili komwe, ipua, umdomo.
At least umeongea ukweli. Pua kama nyumba za siafu.
Mwanamke wangu Mungu ambariki kwa kweli, kwa huruma yake.
Kwa kweli.
Mimi ningechukuliwa na nani?
Kama ndugu yangu pale
Hivi mwanamke hapa anapenda nini hapa? Kwa mfano, anavutiwa na nini hapa?
Kia Mungu. Ukitizama tu hiyo ngozi ilivyosinyaa. Hivi wewe unaoga sabuni gani?
Mimi mwanangu natumia zoa zoa fulani hivi.
Zoa zoa wapi?
Wazoa. Wazoa tu wajui hawapo hivyo.
Wazoa zoa tunajuana ndugu yangu.
Wazoa zoa wapo hivi.
Wazoa zoa tunajuana.
Angalia, wazoa zoa tupo hapo hivi hivi. Bless product hizi hapa hizi. Fanya ha ha, subiri kwanza.
Ngozi inaeleweka.
Fanya ha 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 we. Hujapiga mswaki, kama umepiga basi sio Bless product.
Hajatumia zoa zoa bado huyo.
Sasa ukiwa unampenda mtu, kuwa mpole, punguza wivu.
Wivu ndo mapenzi hayo.
Wanaume sisi hapa tuna kawaida moja, vichwa vyetu waga vina changamoto, nati moja haipo.
Wivu ndo mapenzi hayo baba. Sasa wewe unarudi kila siku, unarudi mikono imesimama wima. Mimi nitakosa kuongea kweli?
Sasa nyumba ndogo kule tunafutwa jasho, tunawekewa maji ya moto, kuoga.
Basi amia nyumba ndogo.
Sio niamie, ingia kwenye bato, pambana, onyesha ujuzi, viwango.
Naoneshaje ujuzi hela unipi? Ujuzi huo unatokea wapi?
Umeona?
Labda nionyeshe ujana na uleo.
Umeona? Mnawaza hela kumbe, mnawaza hela. Umeona? Kumbe nyie mnawaza hela nyie.
Nyumbani unaondoka pecha lolo. Ukirudi pua zimekutanuka ndugu yangu kama nyumba za wadudu. Huna hili wala lile. Huna baa wala cha. Kila siku ukirudi na ndevu zako hizo kama brush ya chachando. Mimi ninafanya nini?
Ah, umenipa hiyo.
Hiyo chukua hiyo.
Yaani umenipa, yaani umenitafuta.
Hapo hapo unatanua tumbo kabisa. Unakuta mchele umekaa hapo baba, tumbo limekutanuka kaa tenki. Unakaa unakula tu. Unajua vinapopatikana.
Kwa hiyo kati ya mwanamke na mwanaume nani ashike simu ya mwenzake?
Asishike mtu, kila mtu na simu yake.
Kila mtu aishi maisha yake. Ndio usawa ule.
Huo ndo usawa. Yaani ni kupekuana.
Ila anayeoa nani?
Mnaoana siku hizi. Unaweza ukawa umeoa kwa sababu tu babangu kakwambia sema babangu kasemaje nimekuozesha, na wewe unasema nimemuoa, lakini mahali nimekupa uje kuleta nyumbani, wewe umenioa tumeoana.
Kumbe ndo kilanga kinaanziaga hapo.
Sasa hizo ndo shobo.
Sasa tutajaribu kujadili wanaume kama wanaume.
Si mna vikao vyenu siku hizi?
Tuamue sasa. Tusimame katika misimamo yetu. Kwani maandamano nini? Maandamano nini?
Kwamba misimamo gani?
Kichwa cha familia tubadilishane sasa.
Sawa.
Manake si mnataka msimame usawa kwa usawa? Nyie mnaweza majukumu nyie.
Sawa. Sana tunayaweza.
Hamtoboi nyie, kilomita 5 utoboi wewe.
Wewe. Zamani hiyo baba.
Kwa mwanze kushughulika na nyie sasa.
Hiyo wazungu wanasema before, sio sasa.
Sawa.
Wewe sasa hivi umekaa hapa kwenye draft. Asubuhi upo hapa. Mchana jua linachomoza mpaka jua linazama, wewe hapa tu. Mpaka vidole sasa vishakuwa vimepata na
Sawa, sawa, sawa.
Mimi nipo nyumbani, lakini ukirudi nakula wewe. Nalala wewe. Nakuta maji ya kuoga wewe. Usikii mwisho wa mwezi kuja kugongewa mlango na baba mwenye nyumba. Unajua hela inatoka wapi? Huo ndo uchakalikaji wa wanawake sasa. Hiyo kaa nayo hiyo.
Wewe wewe unachakalikaje?
Hiyo nakupa. Nachakalikaje?
Unachakalikaje wewe?
Ukitaka kujua sasa, acha hela kula. Kutoka nyumbani asubuhi, acha kodi ya meza pale, nenda kazini, ukirudi utakuta ninavyochakalika. Lakini uachi ndugu yangu, nami najiongeza. Au juu sasa hivi maisha kujiongeza.
Mungu atusaidie.
Akusaidie Mungu, jisaidie na wewe mwenyewe. Mungu asaidie asiyejisaidia.
Sasa hivi nyie mnajeuri nyie.
Sasa sisi tuna kipato. Wanakuambia jeuri enda nena. Sarare baba. Na hapa ipo. Ndo pakuulizana hapo.
Wanapenda bato. Tukiwapa majukumu dakika 2 wanatota, hawatoboi upande wa pili.
Majukumu yapi sasa?
Haki sawa.
Majukumu yapi?
Tukiwaambia wafanye tunavyovifanya wao wanaweza. Wewe unaweza?
Vipi kucheza draft? Kucheza draft.
Wewe bwana wewe.
Labda waongee wengine huko wenye magari yao, wenye maofisi yao. Wewe tangia umeamka wewe umebeba zege leo. Sasa majukumu gani ambayo utanipa wewe mimi niashindwe?
Ila ujue nini? Umesikia? Umesikia? Ila twende mbele na kurudi nyuma. Wanaume sasa hivi kweli wamebaki wachache.
Ah, basi imeisha hiyo.
Tuongee ukweli. Wanaume sasa, unajua kwa nini?
Yaani
Kwanza watu wanakwepa majukumu. Watu wanakwepa majukumu. Ndio maana inapelekea sasa hivi wanataka wake za watu, wake za watu ndo walelee.
At least sasa hivi unaanza kuniingia ingia damuni.
Mwisho wa siku wenye wake zao.
Sasa hivi unaanza kuongea ongea pointi.
Sawa, mimi sinasema kweli. Mimi waga sina rafiki.
Wewe una dhambi wewe.
Kwa hiyo wanaingia kwa wake za watu, wake za watu mwisho wa siku sasa wenye wale wenye wake zao wanaendaga kuwafanyaga vitu ambavyo sio vizuri.
Ndio. Mimi simo sasa. Umo mimi simo.
Umeona? Alafu na kama unavyojua bwana, tabia mazoea bwana.
Namsikia mwanaume mwenzenu huyo lakini.
Umeona bwana? Nakwambia wamo bwana, wamo.
Ehe.
Na wao wengine hao wanaoshinda vijiweni hao.
Wanaoshinda tunaoshinda.
Baadhi ya sasa hapo mimi hapo sipo.
Wewe upo wapi?
Nyewe mbona unataka haya sawa basi sisi hapa tunaoshinda vijiweni. Sio wote tunaoshinda vijiweni tunajitambua.
Swadakta.
Kuna wengine wanashinda vijiweni wao wanawake zao ndio baba wa familia.
Tawile baba, tawile.
Yaani mwanamke ndo anaenda anachakalika anatafuta kila kitu.
Tawile.
Alafu li mwanaume likirudi nyumbani linauliza, mke wangu chakula kitayari?
Chakula kitayari linakaa chini.
Leo umepika nini?
Ndio.
Na maji ya kunawa linanawa linaandaliwa na maji ya kwenda kuoga.
Sasa kumbe nini?
Kwa hiyo yeye anahisi wanaume ni usiku.
Pigia mstari.
Wakati mwanaume anaanza kusimama mwanaume. Ili tuseme wewe ni mwanaume, baba wa familia, ni yule ambaye anajua majukumu yake katika familia yake.
Swadakta.
Anasimama anailinda familia yake ipite katikati hapa, isiende huku isiende huku.
Swadakta.
Inatakiwa haiongoze yeye familia yake, ahakikishe kila kitu kipo sawa.
Swadakta.
Man of the match.
Ndio.
Huyo mwamba. Alafu kila kitu anakamilisha vinaweka sawa na majukumu yake ndani.
Umenikumbusha mbali hiyo. Hiyo. Haya.
Lazima awajibike vizuri.
Huyo man of the match mwenzenu huko au basi.
Yeah.
Tufanye au basi.
Sawa. Ila sasa hivyo tunavyosema, baki na simu yako, mimi nibaki na simu yangu, kila mtu aishi maisha yake.
Na ya kwangu maisha yake. Lakini sio tu wanaume. Maana umeongea umewakandia kwa wanaume wenzio.
Wewe umetaka mimi niwaue? Mimi nawaua. Kwani nini?
Kula leki.
Kwani nini?
Lakini hadi wanawake.
Wakinipiga waniui.
Wanawake ndugu yangu sasa hivi kama uko mtaani kwetu. Yaani yeye si wa kuchangia chumvi, si wa kuchangia kitunguu, kila kitu namsubiri baba fulani. Ai baba fulani. Yaani mwanamke hata kujinunulia kijola kama hiki alichovaa mama Kambo 8,000. Hakuna. Yeye kila kitu mume wangu tu.
Kucha sasa mpaka hapa kucha.
Mume wangu.
Hivi wanapikaje wewe?
Mimi sijui. Mimi na wewe wote hatujui. Anapika dada.
Wewe una.
Mimi mashallah bwana.
Alafu wanawake nyie mnapendeza zaidi mkiwa hamna mambo mengi, unaelewa? Kama wewe hivyo ulivyo.
Afu mbona unanisifia sana leo?
Sio. Mimi sinatengeneza mazingira.
Kama naanza kuto kukuamini.
Natengeneza mazingira. Tunaanzia mbali. Acha na watoto wadogo wanaokurupuka.
Kwa kweli.
Tunaanzia mbali.
Mazingira unatengeneza kwangu mimi kwa kucheza draft hapa.
Natengeneza mazingira. Sasa haya mengine si kidogo kidogo, haya mengine tunakuja tu tunaweka sawa.
Tembea tembea kidogo.
Ni vitu vya kukaa chini kuviweka sawa tunavimaliza.
Tembea kidogo uhesabiwe na wewe.
Wape hao wanawake wenzako.
Tangu ulivyoanza kuviweka sawa sijamaliza nini?
Haujamaliza kwanza, hujamaliza kwanza. Hebu kwanza wape. Mimi nataka wape.
Nataka niwape, unataka niwape nini?
Wakanyage wamezidi nakwambia.
Wamezidi wa miguu minne.
Unawabeba. Yaani sisi huku umetuua, umenijaza ili niwaue.
Au una uwezo ukasema mtu amezidi ya miguu minne. Sasa wanawake jamani.
Siku hizi hawapikii mpaka wanaume zao.
Ai, anapika dada.
Na dada atapika, atapika, atapika kote.
Anapika na kupakua. Alafu mwisho wa siku unalia. Kinakuuliza nini? Sasa wanawake mtu karudi kazini. Una za saizi, unakumpokea, huna chochote wewe hapa.
Vuvuzela.
Aya.
Kamdomo, kamdomo.
Sasa hiyo nayo ndio inasababisha tunaachika. Sasa hivi masingomaza wamejaa. Sababu ni hiyo.
Wenyewe kujitakia.
Ndio.
Ehe, sasa mwanamke mume wako amerudi, basi jaribu hata kuwa na kauli nzuri. Hata kama una kipato, hata kama unafanya kazi, hata kama unapokea mshahara mwisho wa mwezi.
Ndio.
Lakini wewe mwenzangu jeuri. Hapa. Wingi
Kamdomo.
mwanamke jicho limekutoka kama bilinganya, unataka kuongea kila jamani jamani jamani.
Umo umo. Fikisha ujumbe.
So nifikishe ujumbe. Mimi na hapo mbona kama unataka kunichoma na majirani mimi.
Wape.
Mbona kama unitakii mema ndugu yangu?
Bwana mimi mwenyewe nimewachoka wape.
Ehe. Kwa hiyo sasa wanawake na sisi sasa hivi tuwajibike jamani, kuna mikopo ya kina mama, kuna sijui vikolokolo gani, kuna mambo kibao yanayohusu wanawake.
Kwa sababu mpaka unafuata simu ya mpenzi wako maanake umekosa kazi ya sawa.
Wewe unashindwa kujiongeza ya kufanya.
Ewa wewe kama mimi ujue wewe.
Ujiamini. Mimi sio kama wewe bwana. Taratibu bwana. Mimi naanzaje kwa hapo hapo tawili.
Yaani mawazo tunaendana kifikra, mipango, yaani wewe kama mimi.
Umenichanganya kama mimi tena.
Yaani sisi kwa akili zetu kama tunakuwa hivi. Wewe.
Tunakuwa hivi yani.
Yaani tukienda sawa kama tunaenda sawa.
Sawa. Na hapo nimekumanya.
Yes. Kwa hiyo wanawake wawe na matumizi mazuri ya muda wao na akili zao, waongeze pia maarifa, wajifunze vitu mbalimbali, wapokee pia ushauri wasio wajuaji, kwa sababu mwanamke akishajua yeye ndo mama wa familia, ajuae kina Mwantumu.
Na akili zao. Sana. Ehe. Wakina ajuae.
Kwa hiyo akishajua yeye mama wa familia, mama wa familia sio kupika na kupakua.
Na kupakua na kufua nguo za watu.
Umenielewa kwenye kupakua hapo? Sio kupika na kupakua.
Hiyo kupakua baki nayo.
Mama wa familia ni mama wa familia. Huyo ndo mlinzi huyo.
Alafu kwa mama sio jambo dogo.
Oya, huyo ndo mwamba ujue.
Sasa kumbe nini?
Huyo ndo anasimamia kila kitu kipo sawa. Mume wangu sikuelewi, fanya hivi. Weka hapa, tunajenga lini?
Sasa huyo mwongo sikuelewi, huyo bondia huyo.
Vyumba viwili, vyumba viwili. Tunajenga vyumba viwili tukahamie.
Sasa je?
Huyo ndo mwanamke huyo sasa. Jasiri, shupavu, anamshauri mme wake afanye nini na sio kuchezea simu, sio kukagua simu ya mme wake.
Ndio. Ndio. Kwanza unakagua simu unatafuta nini?
Kwanza wanaume sisi hapa hatubadiliki. Tupo kama tulivyo, ndo tupo hivyo hivyo.
Afu unajua nini Mr. Tongenyama? Mtu kama anakusaliti sijui, sio kwamba kila anayekusaliti anatumia simu. Mwingine anakusaliti humo humo ndani.
Sasa hivi wana visimu hivi watu viwili viwili.
Simu mbili za nini? Simu moja tu. Na umo ukuti namba mchepuko, ukuti message, ukuti chochote, lakini bado unasalitiwa.
Hiyo sijui hiyo inapigwaje hiyo?
Hiyo ishi nayo hiyo, ili baadaye useme alinifundisha mama Kambo.
Hiyo sina hiyo. Sio, si. Hapana, hiyo natumia kama mfano.
Asubuhi. Mfano wewe ukusaidie nini huo mfano?
Natumia kama mfano nikitaka kuelekeza.
Ukusaidie nini?
Kwa hiyo simu nyingine anakuwa hana.
Sijui. Mbona kama hiyo umeng'ang'ania sana?
Yaani mimi najua ile ya kisimu kidogodogo, kuna kuwepo na kisimu kidogodogo, alafu na kuwepo na simu kubwa.
Sasa hivi wameshtuka.
Sasa ile kisimu kidogodogo kile unakiacha ofisini.
Kwa hiyo ndo mnavyofanyaga hivyo.
Mfano nanili pale labda Top Plus TV pale unakaacha kasimu kako katika draw pale, ambako wako akapatikani mpaka saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Ndo unavyofanyaga hivyo. Mbona unijibu? Ndo unavyofanyaga hivyo.
Sio mimi si, yani mimi sinaonaga.
Umejuaje?
Nina washikaji pale, marafiki zangu naonaga wanafanyaga hivyo.
Umejuaje? Washikaji.
Umeona? Sasa mimi hizo mbinu sijawahi kweli kutumia.
Ndio, unaonekana.
Sijatumia.
Unaonekana.
Angalia hata macho yangu. Mimi ni mwaminifu.
Unaonekana baba. Sana.
Ni mtu ambaye nasimama katika vile Mungu anavyotaka.
Sana.
Kuchepuka naogopa kabisa. Siko tayari mimi kumchepuka mpenzi wangu, kumdanganya, kwenda huko sijui kufanya nini, kufanya nini kwa mambo wanayofanya.
Kabisa kabisa. Na Big Mac yako kama manati.
Mimi sipo tayari.
Unaonekana ndugu yangu.
Mimi sio kibaraka wa shetani bwana. Mimi ni mtu mwenye misimamo yangu.
Sana.
Ila sasa hao wanavyofanyaga.
Ndio wao.
Umeona eh? Sasa hiyo mpya hiyo ulioniambia hiyo ya kisimu kidogo hakipo.
Wewe haumo wakati huo.
Unabaki na simu yako kubwa na mchongo haujulikani.
Moja tu. Ha.
Hiyo sio mchezo.
Hiyo nitafute kwa muda wako nikuibie siri. Nilikuwa napita pita kwenye kikao na mimi nikaikuta hiyo.
Nipe basi kabla ya muda hapa
Muda kuisha, una shilingi ngapi? Una shilingi ngapi?
Hapo.
Hakuna cha bure mjini hapa.
Sawa, wewe utanidai. Kwenye 10,000 yako ongeza hii 20. Inakuwa ngapi? 30. Nipe hiyo.
Aka, sitaki. Baki nayo, na baki nayo siri yangu. Nilipe afu nikukopeshe.
Sawa, sawa.
Sio sawa.
Sawa, nitakudaka tu. Utajichanganya tu sehemu nakwambia.
Na ninavyopenda umbea.
Utajichanganya tu siku ninalo mimi sasa package nao ya kutosha. Stock ya maana.
Sema unajuaga kutesa watu wewe.
Stock ya maana sasa uje sasa. Utanielewa nakwambia.
Nafanyaje?
He, bado uko na hiyo hiyo tu ndugu yangu.
Nataka niondoke nayo hiyo mimi. Kabla jua kuzama nataka niondoke nayo.
Sasa hiyo ipo sana kwenye majumba ya kupanga.
Ehe.
Najua vile vyumba vinapangana hivi. Mtu anatoka mlango huu anaingia mlango huu, imeisha hiyo. Sasa simu ya nini?
Ewa.
Hewa, upepo, kwenye hewa imepitiliza hiyo.
Hiyo kweli.
Hiyo ya kwako baki nayo hiyo.
Maanake hiyo ni ya kwenye nyumba hiyo hiyo moja.
Umo umo.
Watu wanaoishi humo humo. Watu hawana namba za simu, hawana nini, ila wanasoma kodi na muda.
Cha mtu uliwana.
Na mtu chuma tu uliwa na kutu.
Imeisha. Imeisha hiyo.
Imeisha, ndio tukae humo.
Siku hizi hadi watu wanakula chuma, hujasikia eh?
Ila sasa tubadilike.
Sadaka.
Tubadilike wote.
Wote kwa pamoja.
Wanawake kwa wanaume.
Kwa wanaume. Ndio.
Ehe, tuaminiane cha kwanza. Mpaka umemchukua huyo hapo mwenzako huyo umemweka ndani. Manake anafaa.
Wewe jiamini.
Ehe, alafu
Yaani hata kama una kile mjomba hata kituonane ukikatisha kona kinabaki nyuma, wewe ndio ushapendwa, ushaekwa ndani, wewe jiamini ndugu yangu.
tayari, jiamini. Kupe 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 kupe
Utakuja kupata sonona. Usononeke tu kila siku wewe unasononeka wewe.
Ehe, na alafu muda mwingine ndo sababu ya sisi hapa kutoka na sababu ya nyie pia kutoka.
Hapo hapo umeongea umebalance mzani.
Sababu ya wote kutoka.
Ndio.
Kwa sababu ndani fujo, kelele, vitimbwi. Baki na simu yako, mimi nibaki na ya kwangu.
Msongamano. Ya kwangu.
Maisha yaendelee, kila mtu aijue nafasi yake.
Imeisha hiyo.
Asimame. Kama unachepuka chepuka kwa, lakini kumbuka kutumia kinga. Soma, kwa sababu kuna magonjwa usituletee.
Kwa hiyo umetoa ruksa na dawa zimefungiwa.
Sasa hata usipotoa ruksa, hata usipotoa ruksa baba.
Wewe ruhusu tu ndugu yangu.
Hata usipotoa ruksa watu wanachomoka, nakwambia.
Dawa zishafungiwa huko.
Wanakwambia lazima mboga moja. I know, mboga 2, 3, 4, 5, 6, ugali ndo unanoga nakwambia.
Hujakutana na kisamvu wewe. Hujakutana na kisamvu wewe.
We, kila siku mimi hapa nakula tu kisamvu, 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 kila siku kisamvu. Awe kuweza bwana nawe.
Tunabadilisha leo cha chukuchuku, kesho cha nazi, kesho cha mafuta.
Ila dunia yenyewe kuna watoto 2000 wewe umewaona wewe watoto 2000 wewe. Watoto 2000 umeona siku hizi hawaamki nakwambia.
Sasa kwa mkie wa nini wewe?
Ujambo anko.
Anko mambo.
We!
Baki nayo hiyo. Hiyo ishi nayo hiyo.
Niache. Hapo na mbinguni kazi.
Kwa kweli.
Sasa hivi unawakuta hivi wanang'aa weupe nakwambia. Alafu sio weupe tu, ngozi zao wanajua kuzitunza, wanatumia bidhaa za inanili Grace Products.
Sasa kumbe nini?
Zoa zoa nakwambia, unawakuta wanang'aa hivi watoto wadogo, alafu sasa hivi wana miili mikubwa. Mtoto mwenye miaka 15 nakwambia kama ana miaka 25.
Ha. Wake zenu tu hamwatunzi, kwani Grace Product bidhaa zake basi bei?
Nakwambia.
Ah, kujiendekeza tu nyie.
Sawa.
Najiendekeza, mnajiendekeza, mnajiendekeza.
Sawa, sawa.
Sawa ndio.
Wewe umeamua kunivunja.
Nenda bwana we.
Haya bwana.
Ah, huko ndio mambo tuseme, msiambiwe. Na ukatafute kazi huko. So unaondoka tu unaenda kuzurura.
Na siji tena.
Ah, utajua mwenyewe kwani umeitwa.